Aise, kwa ujasiri wa kunikalisha mimi muda mrefu wote huo hapa unautoa wapi? Nimekaa muda mrefu sana hapa na kusubiria kweli.
Lakini si nimekukuta umesimama hapa au kuna sehemu nyingine ulikuwa umekaa?
Nimekaa hapa kwa zaidi ya dakika 15 nzima na kusubiria wewe kweli.
Okay, hakika wewe ndugu yangu bwana. Sio na ugomvi katikati yetu. Nimetoka tu ofisini mara moja nimekuja kukusikiliza. Kuna biashara gani au umeniitia nini?
Sawa, ni kama biashara, lakini mimi kitu nilichokuitia hapa, yani ni kama biashara, tunaweza tukaweka kwenye mfumo wa biashara huo, lakini yenyewe imekaa kama mfumo wa uwindaji hivi, kama uwindaji au uwindaji, yani kama utafutaji hivi, utafutaji wa pesa hivi. Kwa hiyo sikia, Fashi, we ni ndugu yangu. Kwa hiyo kilichonileta hapa, nimekuja hapa kwako kuazima hela. Nimekuja tu kuazima hela shilingi 30,000, nataka niongezee nikamlipe mwenye nyumba, nataka nimlipe kodi yake. Kwa hiyo nilichokutoa ofisini kwako uje hapa, period ni hilo tu. Ni mwendo wa kuforce mambo, nijue tu hiyo hela naipata au siipati basi.
Yaani mambo yako yale yale.
Hakuna haja ya kulembalemba sijui nini na nini. Umenikalisha muda wote hapa nakaa na wakiwa najua nilichokuitia hapa kukutoa kazini, sijui unasema natoka kazini, nimekuita nataka uniazime pesa basi.
Lakini kuna 20,000 nyingine nakudai. Na hujanipa bado.
20,000. 20,000. Sasa hapo kwenye 20,000 si manake inakuwa 50,000. Inakuwa 50,000 alafu nitakupatia shilingi 50,000 yako yote.
Yaani wewe mimi nilijua unakuja kuniambia kitu cha maana, kumbe mambo yale yale ya kuazima hela. Mimi nilijua umeniitia hapa kitu cha maana, kumbe mambo yako yale yale ya kuazima pesa. Eh? Yaani umenitoa ofisini mpaka huku. Kumbe unataka kuomba hela. Tutafutane jioni bwana.
Kwamba hiyo hela manake utanitumia kwenye simu.
Mambo yale yale kila siku. Jioni bwana.
Eti kwenye kikao. Kwa ukifika tu ofisini naanza kukupigia simu. Siwezi mimi kukaa kiasala wakati ndugu zangu wana hela nyingi za kutosha tu. No.